Yes, bana, wiki nyingine tena tunakutana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Una feel blessed kupata nafasi nyingine tena kutazama show yako ambayo inakuletea zile habari zote za burudani na za kuburudisha kutoka Bongo na nje ya Bongo pia.
Na Njabonga.
Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy K. Sorry baby, weekend yako ilikuwaje? Mie kwangu ilikuwa poa. Sam pia naamini kabisa ilikuwa fresh na naamini kabisa umecheza tatu mzuka na inawezekana wewe ndio mshindi ambaye umepata hela katika ile draw kubwa kabisa ambayo ilichezeshwa siku ya Jumapili. Lakini kama haujapata chochote usikate tamaa. Waga tunasema hautakiwi kukata tamaa hata siku moja. Endelea kucheza tatu mzuka na ipo siku utashinda.
That's how we do it. You play and win tatu mzuka kwenye mkoa wote pote pale ulipo Tanzania. Option ya kwanza ni kuwa of course na mtandao wote wa simu katika Vodacom, Airtel, Tigo na kuchagua option ya kulipa kupitia kama ni M-Pesa basi ni Vodacom na unatuma pesa kupitia option ya kulipa bill kupitia Airtel na Tigo na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo nakupa nafasi ya kuchagua namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na kituo, so ni of course labda 665 alafu EATV na kwenda kuchagua kiasi cha pesa. Unaweza kuanza na shilingi 500 mpaka shilingi 30,000 hapo katikati uhuru ni wa kwako wewe kuchagua. Cheza mara nyingi uwezavyo na ushinde, thubutu mara nyingi uwezavyo na ushinde. It's all about tatu mzuka. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, of course, kama kawaida usipitwe na story kubwa leo kwenye burudani. Tunda Man anasema Bob Junior bado mtoto,
Bob Junior hawezi kunishauri kitu.
Oh yeah?
na meneja wa Jaguar Music anasema muziki wa mnanda bado haujafa.
Watu wanajua mnanda umekufa, imekuja kisingeli.
Stay tuned kwa ajili ya hizo updates leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course kwenye KKM leo kutoka katika mitandao, I will give a shout out to Stamina na mke wake, right?
Yeah, so bwana wamefunga ndoa na guess what? Unajua mke wake ametoka nchi gani? Rwanda ambako ameoa AY.
Of course. So Stamina amefunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu.
Yeah. Miaka mitatu.
Hivi karibuni alimvalisha pete ya uchumba na watu waliona of course hizo picha kupitia IG yake. Wameweka kwa miaka mitatu, eh?
Wamekaa kwa muda wa miaka 3 ndo akaona
That's good, that's good for Stamina. Na wamefunga harusi sasa hivi ni mke na ni mume na mke, na mke wake anaitwa Veronica, right?
na mume. Mke wake anaitwa Veronica na wasanii ambao walisimamia harusi yao actually ilikuwa ni Roma na mke wake, yeah?
So we get yes.
Yes.
So we gotta give a shout out to Stamina na Roma pia. Ongera sana kwake Stamina kwa kuvuta jiko. Yes, of course, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Captain of course wa timu ya mpira wa miguu ya Bongo Flava, Captain Tunda Man himself is back kwenye Bongo Flava.
Yes. Tundaman.
Ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa Bongo Flava kutoa video tatu ndani ya usiku mmoja. Alifanya hivyo kwenye Friday Night Live ya wiki iliyopita. Na of course baada ya kurudi kwenye Bongo Flava nilizungumza naye kuhusiana na kwa nini alikuwa kimya.
Yes, alikuwa kimya sana actually, huh?
Anasema ndoa of course ndio ilimfanya awe kimya, na anasema kwamba somo wake sasa kwenye ndoa yake, somo wake alikuwa ni Kasimu Mganga, na Kasimu Mganga alimwambia heshima ya ndoa ni mtoto.
Huh?
Umeona eh?
Kwa hiyo Kasim Ganga ndio mtu ambaye alikuwa anamfunda Tunda Man.
Hivyo yani kwa akamfanya
Anamfundisha mambo ya kipwani pwani. Ukiwa kwa mpenzi fanya hivi.
bana ko Tunda Man akatake break kidogo kutoka kwenye mziki, amepata mtoto wake wa kwanza wa kike. We gotta give a shout out kwa Tunda Man.
Sio mafundo haya ya Kasim Ganga.
Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV ametoa video tatu na producer Bob Junior anasema kwamba Tunda Man amekurupuka kutoa hizo video tatu kwa wakati mmoja. Tunda Man anamjibu hivi.
Jina la utani tenende kwenye bata unikos, we popote pale we twende, japo nina sura mbovu ila pesa imenifanya unipende. Umeona hizi ngoma tatu ambazo ziko tofauti, zitakuwa tuna ngoma ambazo kila mtu akisikiliza katika zile ngoma tatu kuna ngoma ataipenda. Kwa hiyo na muda mrefu niko kimya, ni video ambazo nilikuwa nimezipanga kuzitoa muda mrefu, afu time zake zimepita, nimeona kukaa nazo nyumbani muda mwingi nitapoteza timing. Nikuziachia kwa sababu ni muda wake umefika na niko free sasa hivi kufuatilia nyimbo, niko free hata kusafiri show ikiwepo, kwa sababu mwanzo nilikuwa siwezi kusafiri kwenda kwenye show sehemu nyingine yoyote kwa sababu ilikuwa niko busy nasaka heshima ya ndoa, lakini heshima ya ndoa ishakuja nyumbani. Sasa hivi I'm free man. Mi na Bob Junior ni vitu viwili tofauti bwana. Mimi tukimzungumzia sana Bob Junior kwenye upande huu mmoja namna moja nyingine sio vizuri. Mimi nimeanza muziki muda mrefu. Bob Junior kaja juzi tu hapa 2009 sio 2010. Yaani tena nimempeleka mbali 2015 sio 16. Yaani ni kwamba mimi kwenye muziki Bob Junior hawezi kunishauri kitu kikaendana na muziki wangu. Yeye ananiambia tu ngoma umetoa kali au sio hivi. Lakini kama ngoma mimi nimehisi ni kali, kwa kile itakuwa kali mara 100. Kitu kikubwa ni kwamba mimi na Bob Junior tuko tofauti.
Kabisa. Mimi mkubwa kwake kiumri, mkubwa kwake kimziki, mkubwa kwake kila kitu. Kwa hiyo lazima heshima ifuate mkondo. Yeah man.
Aendelee kulala yeye, sio? Sisi tuendelee kukurupuka na magoma yetu matatu matatu mawili mawili.
Na nawaambia kitu kingine. Ijumaa ijayo nakurupua goma lingine.
Bwana eh.
Kwa hiyo tutaonana tena Friday Night Live.
Nasema?
Ijumaa ijayo tutakutana tena hapo ndani kwenye mjengo. Nachomoa kitu kingine. Stoko haijaisha. Nachomoa mkwaju mwingine.
Na sio audio tu.
Ni video, we, ingekuwa audio tungeonana kule. Tunaona kwenye FNL, ina maana ni chupa. Yeah man.
Una mdau pengine anakuwezesha.
Da, kiukweli kabisa kwenye muziki huu wa Bongo Flava kuna mabrother zangu ambao wananisupport kwa asilimia nyingi, thanks sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakubu Muro yuko nyuma yangu, kuna mtu mmoja anaitwa Watson Mwakalila mheshimiwa yuko nyuma yangu. Hey, hizi kesi za milioni 3, 4, 5, 6 mpaka 10 huwaga zinaga tatizo. Bwana, kuna Chief Kiumbe the big boss yupo pia. Watu wengi ambao wako nyuma yangu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye muziki huu umefika. Mimi nikwambia hivi, nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa nataka heshima ya ndoa. Kukaa na mke umeoa miaka mitatu miwili inapita hauna mtoto ni sawa na sifuri. Heshima, ndoa inakuwa haina heshima. Kwa hiyo tayari mtoto nimepata. Sasa hivi ni mwendo wa kuachia ile miaka miwili ambayo nimekaa free nalipiza sasa. Kwa hiyo nina ngoma kama 8 andike zitakazo zitoke ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo Ijumaa ijayo tukutane Friday Night Live, chuma kingine kinakuja. Hata niongee pumba vipi?
Sawa, pombe na gawa.
Nina hela kama Bill Gates.
Sawa, pombe na gawa.
Hey, yeah. Dada ni kisi kidogo.
Sawa, pombe na gawa.
Oh, Nikitaka chochote we.
Sawa, pombe na gawa.
Haya we.
Yes, hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV, miongoni mwa muziki ambao wanasema kwamba umebaiti kutoka kwenye ladha za muziki wa mnanda ni muziki wa singeli, umeona bana.
Oh, yeah.
Lakini pia kwa sasa pia mnanda unatajwa kwamba umepotea kabisa mtaani.
Lakini unajua hivi karibuni, juzi kati hapo actually wakati Manifongo anamtoa mtoto wake nje na mke wake, unaambiwa alifunga mtaa kwa muziki wa mnanda Tandale.
Hiyo ndo point ambayo pia imeiweka wazi. Huyu ni Gora. Gora ni meneja wa kundi la muziki maarufu la Jagwa ambayo linafanya muziki wa mnanda mtaani, na yeye anasema kwamba muziki wa mnanda haujapotea, umetake break kidogo tu mtaani, umepoteza maarufu tu kidogo mtaani.
Oh yeah. Kapisha muziki wa Singeli.
Na pia anasema kwamba muziki wa singeli wenyewe ambao ndo ulikuja kwa fujo sana, pia nao wenyewe umepoa sasa hivi, hata baada ya kuchukua vionjo ambavyo vilikuwepo kwenye muziki wa mnanda. Anasema pia yeye mwenyewe Manifongo anavyofanya muziki wake wa singeli huwa ana bite kidogo vionjo vya muziki wa mnanda anavihamishia kwenye muziki wa singeli. Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, wewe shabiki namba moja wa muziki wa mnanda, tunakupa hizi updates.
Watu wanavyochukulia mziki wetu wa mnanda kama wauni, lakini sio wauni. Wao wanavyochukulia wao ni mziki wa kawaida kama unavyoona miziki mingine tu, kama dansi, kama taarabu, ni mziki mingine tu, ila inapendwa na vijana wa kiuni. Kwa watu ndio wanachukulia mziki huo kama kiuni, lakini sio mziki wa kiuni. Mziki wa kistaarabu, mziki wa maana, mziki wa kufundisha, mziki wa hisia, kila kitu upo mziki.
Na hatuwaoni kwenye maonesho. Wewe kama msimamizi, vijana wako wanaishi vipi? Wanakula nini? Au wana shughuli zingine wanafanya?
Tunafanya kwenye maonyesho yetu kama hivi, tukipiga mtaani kama pale leo katualika Manifongo hapa. Tumekuja katika shughuli yake na tunapiga katika maukumbi ya sasa hivi. Alafu na jambo lingine, kama shughuli za mtaani zikitokea tunapiga za mtaani. Kama kuna safari za kusafiri kwenda Ulaya tunakwenda zetu Ulaya.
Mpaka Ulaya?
Tunakwenda sana Ulaya. Sisi tumetembea nchi 25 katika dunia hii za Ulaya.
Wataka kuniambia nyie mmetembea zaidi kushinda hata huu muziki wa Kisingeli?
Yaani sisi ndo wenyewe nchi zote. Ndio waanzilishi sisi. Nchi zote tumetembea za nchi 25 za Ulaya.
Watu wanajua mnanda umekufa, imekuja Kisingeli.
Mnanda kama mnanda imekufa, wao kama minanda mingine imekufa, lakini kama Jagwa haiwezi kufa. Jagwa itakuwepo mpaka mwisho. Ilikuwa ipo na itazidi kuwepo.
Kitu gani kinawafanya nyie muendelee kuwepo au uwe na kauli ya kusema Jagwa bado ipo?
Yaani kutokana na nidhamu ya wapigaji na wadau wetu wapo wanatuunga mkono, na sisi wapigaji wangu tuko pamoja.
Na mimi kiongozi nazidi kuongoza na kazi zetu zipo kama kawaida, hatufi njaa wala bendi haiwezi kufa kwa shauri kuko visingeli vimeibuka, tukaona Jagwa imekufa, Jagwa iko pale pale. Hawa watu visingeli nao wanakuja wameibuka, visingeli vimeibuka kwa shauri ya Jagwa na mnanda uko pale pale, lakini hatu hawezi kufa kwa shauri ya visingeli. Wao visingeli watabaki visingeli na Jagwa itabaki kama Jagwa tu.
Hamna kazi lakini kwenye radio wala TV mpya.
Kama wao wana kama redio tu wao na kama mambo yao, lakini sisi kazi zetu kama zinaenda kama kawaida. Lakini kama redio wanatubania.
Kazi mpya zipo?
Zipo nyingi sana kozi mpya. Tunaomba wadau wetu au wapenzi wakazi wote wa Dar es Salaam au wananchi wote wa Tanzania watuunge mkono, wazidi kutusapoti. Jagwa iko bado iko vile vile na zitazidi kuwepo tu.
Sawa, mmoja tu nataka uniongezee. Ni kweli mziki wa Kisingeli elementi zake zimetokea kwenye mziki wa Kinanda wa Mnanda?
Mziki wa Kisingeli umetoka kwenye vinanda. Hata huyo Amani Fongo unamuona leo tumekuja kumpigia hapa. Yaani yeye ndio akakupa mdau wangu haswa. Kila ninakopiga lazima aje Amani Fongo.
Yes, leo kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV kwenye Cheche, stay tuned kwa ajili ya kazi mpya ya Lulu Diva. Leo kwenye ENEWZ tunaangalia of course mtaani jinsi gani ambavyo Lulu Diva anafananishwa na Shishi Baby. Ni kitu kizuri, ni kitu kibaya? Watu wanazungumziaje kufananishwa kwa wasanii hawa maarufu?
Yes, lakini let me tell you, Shilole naye yuko karibuni kutoa ngoma.
Yes.
Yeah.
Yes, so Lulu Diva anakaribia kutoa ngoma, Shishi Baby pia anakaribia kutoa ngoma, wote wawili leo kwenye Cheche.
Bingwa wa mikweche, jamvi la wageni, tena kijino pembe, ni hodari wa kuanga.
Ili swala la Lulu Diva na hii ngoma yake mpya na swala ambalo nalikataa yeye kuzungumziwa na kushindanishwa na Shilole, mimi nahisi ni uoga tu wa msanii, kwa sababu hamna kitu kizuri kinakuja bila changamoto, na kitendo cha yeye kushindanishwa na Shilole, afu Shilole alikuwa yeye kabla ya yeye, mimi naona ni kitu kizuri, ila yeye kama yeye ana uoga wa kisanii,
Kwa jinsi ninavyomuona, kwa muonekano wangu au mtazamo wangu mimi, sio kwamba labda anaogopa, hapana. Unajua msanii anaamua kutengeneza ngoma ni kwamba anajiamini na pia anaweza, sawa. Lakini kusema kwamba anamuogopa, mimi nakataa, kwa sababu msanii anatengeneza nyimbo labda anatoa nyimbo, labda anafanya shooting, sawa, ili watu waione na kweli watu wanaikubali, si ndio? Lakini endapo wanatokea watu wanasema kwamba washindanishwe, kuna mwingine hataki kushindana na anafanya nyimbo sio kwa ajili ya kushindana na mtu,
ni uoga wa kisanii, hamna kitu kingine. Anamuogopa. Yeah, anaweza akasema anamuogopa, kwa sababu kushindanishwa sio kitu kibaya. Kama unajiamini una kipaji na unaweza, mimi siwezi kaogopa kushindanishwa na yeye. Nikuogopee nini? Nashindanishwa, afu tukishindanishwa ukitoa kitu kikali na ukitoa kitu kikali ndo mzigo inaenda na mziki wetu unazidi kusogea. Mimi nahisi ni uoga tu, hamna kingine.
na mwingine anafanya nyimbo kwa ajili mradi tu ana kipaji na anaweza na anajua, anaamua kufanya nyimbo, lakini sio kwa ajili ya kufanya competition na mtu kwamba nishindane na mtu, hapana. Labda kwa hilo mimi ninavyoona kwamba sio kama anakataa kushindana kwa sababu ya sijui, hapana, labda hataki. Ni mtazamo wangu ni huo.
Bana, asante sana kwa kwamba umetazama ENEWZ ya EastAfricaTV. Endelea kucheza Tatu Mzuka kwenye mkoa wote pote pale ulipo Tanzania kwa shilingi 500 tu, na ukiwa na sim card yako ya Vodacom, Airtel au Tigo, basi una vigezo vyote vya kucheza na kushinda na kubadilisha maisha yako kupitia Tatu Mzuka. Unacheza muda huu wakati ENEWZ iko hewani, tunacheza na kushinda wote. Sam and Suzy, we play Tatu Mzuka, na wewe pia unacheza Tatu Mzuka. Of course unatuma pesa yako kwenda of course namba ya kampuni ambayo ni 555111.
Yeah.
Unaweka namba zako tatu za bahati 664, alafu unaandika EATV. Baada ya hapo unaweka kiasi cha pesa, alafu unacheza Tatu Mzuka. Tunakumbusha kila siku ujaribu bahati yako mida kama hii, of course ndio mida ya bahati pale ambapo unatazama ENEWZ ya EastAfricaTV huku unacheza Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka.
You looking good.
Thank you, Barbie Singh, Nicki Minaj.
Yes, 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 yo.
Yeah. Pia shout out sana kwamba umetake time yako na kutumia picha zako za Hello 5 pamoja na video. Shout out sana kwako. Usiache kufanya hivyo, endelea kufanya hivyo. Namba hiyo hapo chini ya TV yako kwenye screen actually. So endelea kutuma picha zako za Hello 5, lakini pia nikukumbushe kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa. Guys, we love you so much. We really appreciate you. My name is Suzy K. Suri baby.
Niko na Legend Sam Misago. Mcheki Instagram anatumia Sam Misago. Mcheki Instagram anatumia Susan Bera TZ. We love you guys. Hey, mambo vipi? It's Blue Monday. Karibu sana kwenye Hall of Five. Bwana, mimi naitwa Suzy Gasur baby. Hapa anaitwa Emmanuel Tem kutoka Temeke, Dar es Salaam. Anasema anawatakia Hall of Five zake rafiki yake Janjaro Mosha na Kennedy Tem, anawatakia pia Hall of Five Suzy na Sam fresh kabisa. Huyu hapa anaitwa Tila kutoka pande za Mara Town, mji kasoro bahari. Anasema anawapa hai mtoto wake kipenzi Daniel pamoja na mdogo wake Spera walioko Moro Town, pia anawapenda sana. Fresh. Yesu mwingine anaitwa Robi anatokea pande za Kigaga. Ujumbe, ukishamwamini Mungu yatosha, na ya walimwengu waachie wenyewe walimwengu. Kamaliza kwa kusema mwa, ujumbe mzuri sana aise.